Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mara nyingine tena alhamdulillah tunajaliwa kupata uzima na afya, walillahi alhamd. Leo hii nakuja na darsa tofauti kabisa. Kabla ya yote, ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Ustadh Wembe, usikose kusubscribe na kushare ili uweze kupata faida mbalimbali zinazotoka katika chaneli hii. Share ili mwenzako naye aweze kupata faida. Na leo tutazungumzia kuhusu dawa. Dawa hii kwa jina la dawa hii inaitwa Bintul Warid. Bintul Warid ambayo ni dawa ya mvuto, ni dawa ambayo ukiitumia walillahi alhamd, basi utaona matokeo ambayo ni ya kushangaza sana. Hapa niko na dawa. Dawa hii inaitwa Bintul Warid, na Bintul Warid kama hii ukiipata, basi walillahi alhamdu, utaona matokeo ambayo ni ya kushangaza. Dawa hii ni ya mvuto, na mvuto kama huu unatumika katika mvuto wa mwili, mvuto wa biashara, mvuto wa kazini, mvuto hata wa nyumbani. Dawa hii ni mchanganyiko wa dawa aina nyingi sana, ambapo hapo utapata mpapatiko, utapata mbarikiwa, utapata ufunguo, utapata mvuto, utapata manjano, utapata yani dawa nyingi sana ambazo ni za mvuto. Kwa sababu ya kuchanganya dawa hizi ni kwamba dawa zinategemeana, dawa zinategemeana katika kufanya kazi. Utapata dawa ndiyo ni ya mvuto, lakini haina nguvu mpaka ipate mwenzake ili nguvu iwe kubwa na iweze kufanya kazi kwa uzito wa haraka. Ndio maana tunazichanganya dawa hizi ili tupate matokeo yaliyo bora zaidi. Na dawa hii kutumia kwake utatumia katika kuoga. Dawa hii kutumia kwake utatumia katika kufusha. Dawa hii kutumia kwake utatumia kupakaa. Ukipata dawa hii basi cha kufanya hapa kwanza ni kusomea aya za mvuto katika Suratul Nur. Allahu nuru samawati wal ard kamathali nuri kamishkatin fiha misbahu ila al-akhir haya, ambapo ukishasoma dawa hii basi utapata mng'aro na nuru katika mwili wako. Hapa ukipata dawa hii unawekelea nia, unachemsha maji yako yawe moto, alafu ndio uweke dawa hii. Usiichemshe hii dawa, bali unachemsha maji kisha unaiweka kwa maji yaliyo ya vuguvugu au moto, kisha unanuia kile unahitaji katika mwili wako, ili mwili uwe na nuru na mvuto katika maslahi yako ya kibiashara, maslahi yako ya kazini na popote unapoenda. Ukishamaliza dawa hii kunuia Na kuoga, basi unachukua kidogo unaweka kwa mafuta na unapakaa katika mwili wako, na pia unaweza choma. Faida ya dawa hii, baada ya siku 2 matokeo hapo hapo utayaona. Lakini masharti ya dawa hii, lazima uwe hauna nuksi, vifungo vya majini na wachawi. Basi ukiepukana na uchawi kama huo, basi kutumia dawa hii matokeo yake ni ya siku 2. Siku 2 utaona matokeo, maana matokeo yake ni ya kushangaza. Kwanza, iwapo ulikuwa unachukiwa ovyo ovyo, ulikuwa watoto wanakudharau, watu wazima wanakudharau, basi ukitumia dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuta mahali tu ukae kwanza. Hata ukivaa vibaya, tafuta mahali tu ukae, basi hizo salamu hapo kwanza haziishi. Hicho ni kitu cha kwanza, salamu hazitaisha, kwa sababu kila rika atakayepita hapo basi atakusalimia, tena si kusalimia tu, bali atakusalimia kwa furaha. Maajabu ya dawa hii atakusalimia kwa furaha. Faida tena ya dawa hii, ukiipata basi na kuitumia popote unapotembea, popote unapotembea, basi huko watu watakushabikia. Mfano wewe ni mwanabiashara, basi watu watakuwa wanakuja pale kwa sababu ya nuru yako katika mwili wako. Na iwapo utakuwa umechoma kwenye biashara, basi watu watakuja kwenye biashara hiyo wakiwa yani na bashasha za kutaka kujua biashara yako vile ambavyo inaenda na kutaka kuchukua bidhaa kwa wingi na kufurahikiwa na kila mtu, kila rika, basi watakufurahia. Na jibu dawa hii ni ya kushangaza sana, kwa sababu nguvu zake ni nguvu za ajabu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia hii miti ili tuitumie na sio ushirikina kabisa, kwa sababu katika faida za miti ambazo Mwenyezi Mungu ametupa, basi faida yake ni mojawapo ni hii ya kujisafisha, kwa sababu lazima ujiulize, kwa nini unaoga na sabuni? Kitu gani kinakufanya uoge na sabuni? Swali hilo lazima nawe ujiulize, kwa nini tunaoga miti, dawa za miti, kwa nini tunaoga sabuni? Ili kutoa nongo ama uchafu ulioko katika mwili. Na miti hii tukiitumia pia inatoa vitu ambavyo havionekani kama uchawi, ushaona, na kuleta mvuto katika mwili wako. Sasa ukipata dawa hii basi Bintul Warid, basi utakuwa umetoka katika giza na umetoka katika giza na umekuja katika nuru. Kwa hiyo ndugu zangu wa chaneli hii, usikose kusubscribe na siku zote ukishare ili mwenzako kupata faida hii, basi hiyo ni sadaka utakuwa umejipatia, na pia atakuwa na mimi pia hapa nitakuwa nimejipatia kama sadaka. Na sadaka hii ni sadaka yenye manufaa, kwa sababu tunafundishana vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia, alhamdulillah, kupata elimu hii, na mimi najaribu kuwapatia ili nanyi muweze kupata faida ambazo Mwenyezi Mungu naye amenipatia. Ndugu zangu, msikose kushare na kusubscribe. Yeyote mwenye maswali, mwenye kutaka ushauri wa tiba mbalimbali, basi usikose kuwasiliana nami kupitia nambari. Kama iwapo uko nje ya nchi, basi anza na alama ya kujumlisha 2547 19 28 38 34 07 ama 07 19 28 38 34. Nipo sehemu ya Mombasa ambapo ni Kenya, Mtaa wa Likoni Bilali msikitini hapa. Tunaweza kuwasiliana, ofisi inapatikana hapa. Walillahi alhamdu,